Msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu amewahimiza viongozi wa kisiasa kuwatuliza wafuasi wao na kuiokoa nchi hii isitumbukie kwenye ghasia. Akiongea baada ya kuzindua msafara wa amani jijini Nairobi, Nderitu alionya kwamba vyama vya viongozi wasiowatuliza wagombeaji wao na wafuasi wao vitafutiliwa mbali.
Msajili wa vyama vya kisiasa amevitaka vyama vya kisiasa viwatulize wafuasi wao ili kuokoa nchi hii isitumbukie kwenye ghasia, la sivyo wazuiliwe kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Nderitu alisema afisi yake haitasalia kimya huku wanasiasa wakiigawanya nchi hii na kwamba viongozi wana jukumu la kuhakikisha kampeni zao zimefanywa katika mazingira ya amani.
We know what happened to this country 2007. We must learn from that. We should not have a repeat of that. We must maintain tolerance for different opinions that are coming from different political players. Listen to them and then make your choice.
Msajili huyo wa vyama vya kisiasa aliwataka viongozi wa kisiasa kuwatuliza wafuasi wao kwa kushtumu ghasia na udumishaji amani na umoja wakati huu wa kipindi cha uchaguzi.
At the highest level, they must take responsibility by condemning intolerance and violence. It is not sanctioned by the parties, probably the individuals within political parties, but political parties must take responsibility in terms of condemning it and control of their supporters.
And we expect that the four presidential candidates will be present and sign for the peace pledge, so that now the four of them are under our radar. I wouldn't say it's number one, number two, number three. So all the four are under our radar. So anybody causing violence, anybody perpetrating violence will be brought to book.
Mwenyekiti wa NCIC Reverend Samuel Kobia aliyehudhuria uzinduzi huo alizitaka taasisi za usalama za humu nchini ziwachunguze na kuwafungulia mashtaka waliohusika na jaribio la jana la kuvuruga mkutano wa muungano wa Kenya Kwanza jijini Nairobi.
Cannot tolerate the kind of violence that happened yesterday at Jacaranda. We in NCIC, therefore, are working with the other stakeholders at what we call the multi-sectoral forum, because it's only by working together. There is no one single commission or one single state office that can succeed in singly. Therefore, we must work together, and that is the significance of what has happened today in launching this caravan.